Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mbili kulia, songa. Up. Up.
Katika kuhakikisha mazingira ya ufanyaji biashara nchini yanakuwa rafiki, serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imeanza kuboresha mfumo wa biashara mtandao utakaosaidia kumrahisishia mfanyabiashara kutambua fursa mbalimbali za biashara zilizo nje ya maeneo yao. Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe akizungumza na wananchi wa mji wa Mafinga waliohudhuria katika mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru uliokimbizwa katika wilaya ya Mufindi na kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali, amesema kuanza kwa mfumo huo wa biashara mtandao ni ukombozi kwa wafanyabiashara nchini.
Mheshimiwa Kiongozi, nakushukuru sana kwa kuwa nasi katika kuzindua miradi mbalimbali ambayo imepitia katika wilaya yetu, lakini kwa namna pekee katika jimbo langu la Mufindi Kaskazini ambapo umefungua kwa kuweka jiwe la msingi katika shule ya msingi Igombavanu. Kama ambavyo mbio za Mwenge kauli mbiu inasema TEHAMA ni msingi kwa taifa endelevu, na sisi tunaamini shule ile itaenda kuongeza katika elimu ya TEHAMA, kwa maana vijana wetu wataelimika zaidi.
Aidha, Kigahe amesema mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuwa chachu katika kuhamasisha maendeleo ya ufanyaji kazi kwa bidii.
Kwamba sisi wana Mufindi Kaskazini tuko tayari kushirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama ambavyo umesikia katika risala mbalimbali, sisi ni wachapakazi na unaona kwa macho yako jinsi maendeleo katika wilaya ya Mufindi yalivyo na hata katika sekta ya viwanda. Kwa namna hiyo pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, sisi kama serikali tunaotekeleza kauli mbiu ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, na mimi kama msaidizi mkuu wa Waziri wa Viwanda, tunashukuru Mwenge kwa kuja kutuhamasisha kufanya kazi zaidi, na tunajua TEHAMA ndiyo kiungo sahihi katika maendeleo ya sekta ya viwanda na biashara. Sasa hivi maendeleo yanayofanyika duniani ni kupitia TEHAMA, na sisi katika Wizara ya Viwanda na Biashara tumeshaanza mtandao biashara.
Baada ya kuwasili wilayani Mufindi, Mwenge wa Uhuru umetembelea na kuzindua miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa tanki la maji la lita milioni 1, miradi ya elimu na afya, na pia mradi wa uzalishaji wa miche ya zao la parachichi ambalo limekuwa likijiongezea umaarufu mkubwa katika wilaya hiyo kutokana na uwepo wa soko la uhakika.
Kupanuka kwa kilimo cha parachichi katika wilaya ya Mufindi kutasaidia ongezeko la kipato la wananchi, upatikanaji wa malighafi katika viwanda vilivyopo na vinavyotarajiwa kuanzishwa ili kuboresha lishe na kutoa ajira. Lengo la baadaye ni kupanua mradi huu kutoka miche 16,000 hadi sasa 50,000 ifikapo msimu wa mwaka 2022 hadi 2023. Miche 5,000 iliyoanzishwa mwaka 2019 iliuzwa kwa bei ya 3,500 kila mche na hivyo kujipatia mapato ghafi kiasi cha milioni 17,500,000. Fedha hizi zimesaidia katika uendeshaji wa mradi huu mzunguko wa pili ambapo kuna miche 16,000 inayotarajiwa kuuzwa kwa bei ya shilingi 5,000 kwa kila mche.
Luteni Josephine Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa, akizungumza mara baada ya kuzindua kitalu shamba kwa ajili ya kuotesha miche ya parachichi, amesema ziko fursa katika sekta ya kilimo zinazoweza kuwaingizia wananchi kipato.
Tukupongeze sana ndugu yetu ambaye unamiliki kitalu hiki kwa sababu umeweza kupatia vijana wengi ajira, na kama tunavyofahamu kwamba hatuwezi kuajiriwa wote serikalini. Kwa hiyo fursa mbalimbali kama hizi zinazojitokeza zinatoa ajira kwa vijana na rika nyingine tofauti, na hatimaye wanaweza kujikwamua kiuchumi. Lakini pia faida nyingine tuliyosikiliza hapa ni kwamba wakulima wanakuja hapa kwa ajili ya kupata elimu na kujifunza mambo mengi, ni namna gani na wao wanaweza kuanzisha na kukuza miche hii kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Na kama tunavyofahamu kwamba kilimo ni uti wa mgongo, na zao hili ni zao ambalo la kibiashara ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza na kuwasisitiza wananchi wa eneo hili na wengine, kwa sababu ni matumaini kwa kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano, ndugu yetu naye atakuwa anatangaza Kilimo hiki katika mitandao. Kwa hiyo tuliopo katika maeneo haya na ambao hatupo katika maeneo haya tunaweza kufika tukaendelea kupata elimu hii ili kuendelea kukuza na kuzalisha kwa kisasa kabisa mazao mbalimbali ikiwemo na zao hili la kibiashara.
Ikafika nafasi ya mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Cosato David Chumi akatoa neno juu ya maendeleo kwa wananchi.
Mheshimiwa kiongozi wa Mwenge, mji wa Mafinga kama ulivyoona tumekwenda kwenye chanzo cha maji, ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana na uhitaji wa huduma za kijamii ni nyingi na nizaweza kuchochea sana ukuaji wa uchumi. Kwa mfano kama ulivyojionea, tuna viwanda vingi, tuna wawekezaji wengi, kwa hivyo mji unatanuka, uhitaji wa maji unaendelea kuongezeka, lakini tumeendelea kupigania tuwe na sio tuna barabara za lami, lakini pia tuwe na taa za barabarani. Lakini jambo la muhimu ambalo tunaendelea kulipigania ni kwamba huu ni mji wa biashara. Tunataka wananchi wa mji wa Mafinga wafanye biashara masaa 24. Yaani akienda biashara kama anauza makande, anauza makongoro, anauza mahindi ya kuchoma, basi aweze kuuza muda wote, kwa sababu mji huu kuna viwaji vijana wanafanya kazi msituni, lakini pia mji huu una barabara kuu, hivyo huduma hizo zinahitajika muda wote. Kwa hiyo tunasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kufanya hivyo watu watajiongezea kipato, lakini pia na serikali na halmashauri itapata mapato ya ndani.
Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.